Si mbali tushafika. Walalamika tu. Si mbali tushafika, nakwambia. Tulia hivi. Omba tujalie salama.
Mama. Hata sijui pia nisemaje.
Wenyewe.
Mama huyo, mume wangu mama. Karibu mama.
Ma karibu mama.
Lete hilo bagi. Beka mwanangu.
Naam.
Mzigo hiyo kwanza umeona? Nakuletea mke ambao hatokutatiza, hakupigii kelele, atanishimu mimi kama mzazi wako, ambao mimi pia ataniridhisha katika maisha yangu yote. Na huyu mke mwangalie vizuri sana, ni mpole, heshima anayo. Yuamjua huyu ni mama kama nilimzaa mwenyewe na ni wa mwenzangu, jirani yangu tu, swaibangu yule swaibangu. Ndo huyu mtoto alimzaa na akamlea kwenye tabia za dini, kwenye tabia za busara na mwenye hikma ya kwenye maneno. Nafikiri umenisikia mpaka hapo. Beka, huyu ndo mke ambaye nakuchagulia, ndo nitaridhika kwenye nafsi yangu.
Naam.
Hivi we mama.
Nafikiri umenisikia kwa makini sana mwanangu, na sitaki maneno mingi.
Wewe ajuza.
Mizigo ni hii, mtemke ndani.
Wewe ajuza. Umetumwa.
Mama.
Wewe ulilaniwa?
Nimetumwa nini?
Mbona kuniambia kama waja?
Hebu rudi huku mume wangu.
Kwani mpaka nikuambie?
Wajua mama yako amezidi sana jeuri.
Ha?
Huyu mama yako amezidi sana jeuri huyu.
Kama siishi mimi?
Yaani wewe unanichukuliaje mimi mume wangu? Wajua si ajabu akawa ndio alimuua babako. Huyu mwanamke analana ndio maana alimuua babako. Mimi nina uhakika wewe alimuua babako.
Mwenye laana wewe, usofunzwa na heshima na adabu hujui mama nani.
Wewe ulifunzwa ungeletea mwanao mke.
Namletea mke kwa sababu yanipa heshima anavyonijua mimi. Yaani utafikiri namzaa na ni mtoto wangu huyo mwenzangu.
Utafikiri namzana ni mtoto wangu.
Beka nisikize.
Macho ya juu juu ndio maana watembea na watoto wadogo.
Toa mizigo
Wajua kama huyu atembea na yule bodaboda pale Shikadabu.
ndani.
Wajua. Nakuuliza wajua mume wangu.
Huyu mamangu bana.
Hebu usilete maneno kashfa hapa.
Kwa hiyo kama mamako ina maana wewe wapenda mamako kuliko mimi.
Beka nisikize mimi.
Ina maana wapenda mamako kuliko mimi. Wajua Beka pia uniheshimu. Wajua uniheshimu.
We. We.
Wajua uniheshimu nakuuliza.
Beka bana. Shika.
Hakuna kuchukua chochote, toka hapa.
Shika.
Hakuna kuchukua.
Tulia.
Nakwambia hakuna kuchukua chochote mwanangu, twende zetu ndani.
Aha, na bado ataingia ndani na mke ndio huyu, nishasema mama.
Aha nini? Twende ndani. Nakwambia ingine.
Ataingia na ataolewa.
Labda sio mimi, utanijua mimi ni mdigo halisi au mimi kabla gani?
Si una heshima, si una heshima ngale huwa hawezi kufanya vituko kama hivyo.
Heshima gani? Heshima gani? Mwanao kaniwata kulala naye.
Ha.
Wamtaka mwanao lale naye nakuuliza. Na wewe unapata nini hapa?
Hata usijali mama. Mama usijali.
Nakuuliza unapata nini hapa?
Mke we.
Ole wako kanyage pale.
Utakuwa umenigusa mimi ukimgusa huyu. We.
Ataondoka na wewe wako ukanyage ndio utanijua mimi ni nani. Timu langu mtaa mzima wananitambua.
Nyo. Ingia ndani, ingia ndani.
Mke, twende ndani.
Wananijua mimi kama Angel. We! Koma, mimi ndo Mkabeka Mbagala. Mwingine duplicate. Utanikoma wewe.
Aha.
Amekuleta huyu. Nitakuonesha.
Angalia.
Mimi ndo mimi, mwingine photocopy.
Ingia ndani mama, ingia ndani.
Hakuna.
Beka mtie ndani.
Wewe rudi. Rudi ndani.
Beka mtie ndani mgeni.
Rudi nakupiga embe, rudi ndani nakupiga embe.
Beka. Utanisikiza mimi nilekuzaa, utamsikiza huyu kinyangarika.
Tulia.
Nakwambia rudi ndani.
Kinyangarika
Tulia
Mume wangu rudi ndani, usinizalishe, rudi ndani.
kisikutatize. Tazaa siku bado.
Rudi ndani.
Tazaa.
Rudi ndani.
Tulia, tulia.
Nyo.
Tulia mama, tulia.
Wajifanya una mimba wala huna mimba, kwenda zako huko.
Mka mpole mama.
Ingia ndani mama, shika na huo.
Kwa mpole mama.
Shika.
Bahati yako hiyo.
Shika. Ingia ndani, ingia ndani.
Kwa mpole.
We, mbwa, hebu niache mume wangu.
Utamaliza hayo.
Niache.
Tulia, mbidishe mamangu. Ataenda kwa uketi. Mwacha.
Wajua yule mamako analana huyu. Wajua analana nakuuliza.
Ataenda kwa uketi.
Na nakwambia atamuonesha. Huyu mwanamke akae hapa, labda sio mimi. Labda sio Angel mimi. Labda sio Angel Tenga nakwambia. Watu wajifanya jeuri, nitakuonesha wewe na mama yako. Nitaonesha. Nakwambia nitaonesha. Tena shika pia wewe. Wewe toka. Toka! Toka.
Angel. Angel.
Nakwambia toka nakuua, toka nakuua.
Ni bi mkubwa, mbona niletea mke tu ghafla ghafla? Bi mkubwa hata kuniambia kuwa Beka mimi nakuletea mke wa pili. Kama ni mke wangu ana madharau, ana kiburi, amheshimu, lakini mwenyewe ndo nampenda, ndo chaguo langu. Mama hakunifanyia vizuri kabisa, mama hajanitendea haki kabisa.
Mwenyewe afanya usafi usafi wasema. Marahaba, ujambo? Umeamkaje?
Salama mama.
Uko salama eh? Umeona maneno hayo? Mwanamke ni usafi mama. Beka yu wapi? Nataka nichome hizi korosho mwenyewe, natamani korosho.
Niko kula piga mswaki.
Siwaziona hizi korosho.
Nataka zichomwe hizi zinkauka. Wapiga mswaki. Hebu nitie huyo Beka.
Beka.
Allahu Akbar.
Ha?
Maliza, maliza mama, maliza. Wajua ukishazoea mama, hey, waendelea usafi. Mwanamke ni usafi.
Shikamoo mama.
Marhaba, niambie baba.
Safi jambo.
Sijambo, umeamkaje?
Mimi nashukuru mama, sijui.
Salama.
Safi mama.
Hizi korosho zangu kwanza nataka unichomee hizi, nkauka vizuri.
Sawa mama, nakuchomea hizo korosho.
Ehe, kabla hapo. Muona mwanamke huyo? Mwanamke ni usafi Beka mwanangu. Huyo kisunzi wako bado ampanda kitanda lala. Hajaamka. Sasa hii saa ngapi jua lawaka? Mtoto wa kike kulala paka saa ngapi? Huyu ameamka amfanya usafi ndani, vyombo vinaoshwa vile pale, hapa usafi kwa ng'ara. Mwanamke ni usafi, akiamka asubuhi atakana ajiandalize maandalizi yake au kike, maadili aliyepewa huyu akafunzwa akafunzika.
Lakini mama, nadhani ile mimba yake mama. Ile mimba yake ndio inamsumbua.
Mimba tena?
Ile mimba yake mama.
Wasingizi.
Kwa sasa hiyo.
Wasingizia mimba watoto wa siku hizi naye.
Nani? Nani? Mbona kichwa? Pole mama, pole. Sawa. Kuja piga mswaki. Twende tukapige basi. Nguke maji.
Endelea mama, endelea huko tuje tunywe chai mwanangu mzuri.
Niweke maji mume wangu.
Sawa mama, napokea.
Shindwa? Udekeza tu. Fanya fanya tukanwe chai mwanangu.
Njoo mama, sawa.